Toka kipindi cha birthday ya Tiffah na hata sasa bado Juma Lokole ameendelea design fulani kama kumkalia kooni Hamisa Mobetto kwa sababu ya kilichotokea. Ilifanyika sherehe ya kifahari kwa ajili ya Tiffah, lakini pia Dylan design fulani kama wakamchunia hivi, vikasemwa vitu vingi sana kwa social media, huku madongo mengi yakitupwa kwake Hamisa Mobetto, japokuwa Hamisa Mobetto mara zote amejitahidi kutokujibu ili tu kutokutengeneza commotion kwa social media. Lakini kwa upande wa pili wameendelea kumsakama kwa maneno ya hapa na pale, vijembe vya kutosha tu, na imekuwa gumzo sana kwa social media. Sasa siku ya jana Juma Lokole kashare video hiyo ya Tiffah akibeng na kufurahi na mama yake, kisha akambatanisha na caption ambayo imekuwa gumzo kwa sababu design fulani kama alimsema mrembo na mwana mitindo Hamisa Mobetto. Nayo caption ya kwake Juma Lokole ilikuwa ikisema, huyu sasa ndiye mtoto wa Simba, binti karithi kutoka kwa dadi, hajapoa kabisa, Simba damu zake hazipotei, zimechangamka. Sasa kwa maelezo haya ambaye anayatoa Juma Lokole, anadai kwamba Tiffah hata kwa kumtizama tu utajua ni mtoto wa Diamond Platnumz kwa sababu ana zile style za Diamond Platnumz, kachangamka, anapenda mziki nini, kila kitu ambacho anakipenda Diamond Platnumz yeye pia anakipenda. So akidai hapo kwamba kuna watoto wengine wa Diamond Platnumz wamepoa, utafikiri sio wa Simba kabisa. Sasa kauli hii ya Juma Lokole imekuwa gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii, waja wameifungukia kwa namna tofauti tofauti, wengine wakimuunga mkono, lakini pia wengine wakimsema kwa kuwasema watoto wengine kwa sababu tu hawajachukua characters za baba yao Diamond Platnumz. Of course moja kwa moja na kusomea comment za waja, lakini pia hata wewe unayo fursa ya kutoa comment yako hapo chini kwa box la maoni, na nikuhakikishie tu nitapita hapo niisikie. Kuna shabiki hapa amesema, kwa kumaanisha nini tuseme zile zingine tumuulize nenga yake? Of course huwa anamzungumzia Dylan kwa sababu recently kumekuwa na tetesi kwamba Dylan ni mtoto wa Billnass ama Bilnenga, na wamekuwa watu wakijaribu mpaka kumkompea muonekano na nini na nini kwa sababu tu ya vile ambavyo familia ya Diamond Platnumz imekuwa ikimtenga Dylan. Cause kuna mengi of course, naomba niachie hapo. Kuna mwingine amesema kichwa anapindisha kama baba yake akichezaga. Sasa huyo anamsifia Tiffah kwamba vile ambavyo anapindisha kichwa ni exactly the same way ambavyo Diamond Platnumz hupindisha wakati akicheza. Sasa kuna huyo amesema kwa hiyo kuna wengine wamepoa, tuanzie hapo kwanza. Sasa huyo anauliza anavyoongea hivyo Juma Lokole anamaanisha kuna wengine wamepoa ama ni nini? Kuna mwingine anasema ujumbe wa mwisho huo, huyo anasema ujumbe wake ni noma. Kuna huyo anasema Juma unajaribu kusema yule wananilii damu yake imetulia kabisa ama una maana gani? Sasa huyo anauliza anajaribu kusema mtoto wa Hamisa ametulia kinomanoma ama ni nini? Of course haijaishia hapo tu, kuna wengine pia wametoa comment. Kuna huyu amesema Juma unajaribu kusema yule sio mtoto wetu ama unamaanisha nini? Of course wengi hawataki kumtaja Dylan, lakini pia ukitizama comment nyingi zinamaanisha Dylan kwa sababu ni mtoto ambaye karakta zake ni za kitofauti sana kwa watoto wengine, na hii ndio imekuwa ikifanya watu wengi wadai sio wa Diamond Platnumz na vitu kama hizo. Kuna mwingine anasema mnapenda uongo nyinyi, hii ni edited, sio sauti ya Tiffah. Cause yeye anazungumzia video hiyo. Of course kuna huyo anasema kama kuna ambaye amerudia zaidi ya mara moja tujuane. Sasa huyu anasema ujumbe wa Juma Lokole umemgusa sana na ameusoma zaidi ya mara moja. Unasema tuliorudia zaidi ya mara 10 tujuane please. Huyo pia naye anataka kujua nani karudia kusoma huo ujumbe. Kuna anasema huyu mtoto anasoma kweli Qurani, nauliza au ni mwendo wa ushenzini tu? Sasa huyo anauliza je, Tiffah licha ya kumfundisha anasa za dunia wanamfundisha pia dini? Maana Mtoto kachachuka tena katika umri mdogo, na so mambo ni mengi sana. Yaani kiufupi watu wanatoa komenti zenye makasiriko sana, wengi wao wanamzungumzia Dylan, na ni kwa sababu tu Dylan ni mtoto ambaye huwa haipati kabisa airtime kutoka kwa baba yake na familia ya baba yake. Hili limekuwa likileta utata sana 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 kwa social media. Kuna huyu amesema Juma, ngoja umuone Naseeb Junior wa Tanasha ndo utasema ewa, maji yamefata mkondo. Sasa huyu anasema hata Tiffah hamna kitu, ila linapokuja swala zima la Naseeb Junior hapo ndo copy and paste ya Diamond Platnumz kwa kila kitu kabisa. Kuna huyu amesema vya kurithi vinazidi sana. Sasa huyu anasema Tiffah amekuwa hivi kwa sababu amerithi characters za baba yake. Kuna huyu amesema jamani, lakini kanti kanaleta raha sana, ila Juma sio watoto wamtafuta baba, wengine wanatokeaga kuwa na tabia za tofauti, ila unakuta ni wa kwako kabisa. Sasa huyu ameamua kumpa Juma somo kwamba mtoto kurithi tabia za baba sio kwamba ndo wa baba wote wanaweza kuwa wake, lakini wengine waathirisi tabia zake. Maoni ni mengi sana, kwa ufinyu wa muda sitoyamaliza, lakini pia Juma Lokole baada ya kuona watu wanatokwa mapovu kinoma noma kwa hicho ambacho amekifunguka, wakaanza kumpa za uso kinoma noma, naye akaona asiwabakishe, akaamua kwenda live, akarekodi video na kutoa vichambo heavy kwa wale wote ambao wamekuwa wakimzulia ya kuzuka, wakiongea vitu tofauti tofauti kwa sababu tu ya kile ambacho Juma Lokole amekifunguka kuhusiana na Tiffah kuwa copy and paste ya Diamond Platnumz, huku pia akidai kuna baadhi ya watoto hawaleti kabisa ile imani kwamba ni wa Diamond Platnumz na vitu kama hizo. Kiufupi, Hamisa shughuli anayo kwenye hii familia.
Hello guys, mambo vipi nyie visanabe uso wa kobe? Watu wa Instagram sikilizeni. Mnaupenda umbea alafu kuvumilia hamuwezi. Nikimuongelea mfano kodi nimetoa ya Zari, mtaitana, mtafurahia meno mpaka huku. Nikitoa kodi ya Wema mtafurahi, mtaitana kodi mpaka meno mpaka huku. Ya Antezeke mtafurahi meno mpaka huku. Nikitaja manungaembe yenu mnajifanya wivu, ushuzi, mavi kunuka, komeni. Ndio maana nimesema huwezi balance shobo, ondoka kwenye peji yangu. Uwezi umbea, tafuta jamvi. Peji zipo nyingi za kufuatilia. Koma hapa mnanipa umbea wenyewe. Mimi naenda kuuchunguza, la ukweli nalileta, la uongo nakataa. Mbona juzi mmenipa tango poli nimekataa, nimechunguza nimeona kweli tango poli. Nina vyanzo vya habari ya umbea. Kwani mimi naota? Mimi naota? Si watu hawa karibu ndio wananipaga umbea. Kwa komeni. Nikimtaja bosi wako, mauzauza anayoyafanya.